Rais William Ruto anashikilia msimamo wake wa makato ya 3% ya mishahara ya wafanyikazi kugharamia hazina ya nyumba. Rais anasema hatua hiyo itachangia kupunguza mitaa duni humu nchini. Na kama anavyotuarifu sasa Chemutai Goin, Rais Ruto alikutana na Waziri Mkuu wa Singapore Lee Long, ambapo alisema taifa hilo ni kielelezo, kwani 80% ya watu wanaoishi katika makazi bora wako nchini humo.
Huku mjadala kuhusu pendekezo la Rais William Ruto la kukata 3% ya mishahara ya wafanyikazi kufadhili hazina ya nyumba ukiendelea kuchacha, baadhi ya Wakenya wanazidi kupinga, kwani gharama ya maisha imepanda mno na mapato hayatoshi. Hii leo rais akisisitiza itabidi Wakenya wavumilie tu kwa muda, kwani mpango huo ni wa vizazi zijazo.
Kenyans are currently engaged in the housing debate, with approximately 6.5 million Kenyans lacking affordable and decent housing. I don't want us to postpone this agenda anymore, and thus I am asking Kenyans to make the choice by saving into the housing fund so that 60 years from now, we can also have a similar success story.
Rais Ruto alisema haya baada ya kukutana na Waziri Mkuu wa Singapore, taifa ambalo limefanikiwa kutekeleza mpango wa hazina ya nyumba.
They took some hard decisions and made some sacrifices where they undertook mandatory savings, and the results are there for everyone to see. We are 60 years late in taking this bold step.
Rais akitoa onyo kuwa huenda maamuzi ya kukeketa maini yakafanywa ili taifa liimarike.
There is one lesson we will learn from you as Kenyans, is to make the right decisions, however difficult they may be, because we can see in Singapore what right decisions can make of a country.
Kenya na Singapore zilitia saini mikataba kadhaa ya kuimarisha sekta tofauti ikiwemo mpango wa nyumba na biashara. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.